Na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi, siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi, siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima. Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama zamu, kwa dalili zote kwamba Yesu wangu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama zamu, kwa dalili zote kwamba Yesu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Siku chache ya vita ya huku, tena Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Siku chache ya vita ya huku, tena Yesu mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama zamu, kwa dalili zote kwamba Yesu wangu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kwa mazamu, kwa dalili kwamba Yesu wangu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi kwa lango nitaingia mbingu. Siku chache machozi ya shida Mungu atayafuta kabisa, na baada ya siku si nyingi kwa lango nitaingia mbingu. Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama mlinzi wa asubuhi, kwa dalili zote kwamba Yesu wangu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama zamu, dalili zote ninaziona
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Baragumu la mwisho talia, waaminifu watachukuliwa, wote wataingia mbinguni kukaa pamoja na Mwokozi. Nangoja sana kama zamu,
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kwa dalili zote
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
kwamba Yesu. Mimi nangoja
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi.
kama zamu, kwa dalili zote zote kwamba Yesu.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Kwa dalili zote kwamba Yesu wangu,
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
kwa dalili zote kwamba Yesu
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
kwa dalili kwamba Yesu
Kwa dalili zote ninaona sasa Kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Kwa dalili zote kwamba Yesu Kristo
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
nangoja mimi kwa subira, yeye Bwana atanifuta machozi ya shida. Nikiingia mbingu nitafurahi pamoja naye. Haleluya.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa. Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Yeah. Tuwe wenye kushukuru.
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Na ukiusiwa na huzuni nyingi, ukiona msalabani muzito, uhesabu mibaraka kuchwa pia, na kwa moyo wote utasifu Mungu. Uhesabu mibaraka yote kwa rehema yake. Kweli wengi watamani mali ya dunia, utajiri wako ni Mwenyezi Mungu. Uhesabu mibaraka na kumbuka, mali haiwezi kufungua mbingu. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. You will be surprised what the Lord has done. Ndugu, hesabu mibaraka yote Mungu aliyoyaku.
Wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita katika mauti kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaosikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai. Amen.
Amen. Yes, thank you. Jesus offers to you and I eternal life.
Yesu amekupatia wewe na mimi uzima wa milele.
So at the end of our days on this earth, we're not dying, we're crossing into life.
Katika mwisho wa dunia mimi na wewe hatutapata kifo, bali tutapata njia ya kwenda mbinguni.
And I believe that our brother has heard the words of Jesus Christ,
Na ninaamini ya kwamba baba yetu, kaka yetu alisikia neno la Mungu na aliamini neno la Mungu.
because that's what these verses say.
Na ndio maana neno hili linasema
When all who are in their graves will hear his voice and come out.
wale ambao wako katika shimo, wale ambao walikufa watasikia sauti la Bwana na watatoka nje. Amen.
So that is why we can have peace with God here now.
Na ndio maana tunastahili kuwa na amani na Mungu kwa sasa hivi,
Because spiritual death is much worse than physical death.
kwa sababu kifo, yani kifo ya roho iko zaidi nzuri zaidi kushinda kifo ya mwili.
On the cross, Jesus faced death with triumph.
Kwenye msalaba Kristo alikutanana na kifo, yani kifo cha kuonewa.
Jesus defeated the power of darkness.
Yesu alishinda kifo, yani kifo cha giza, ya kuzimu.
And because of that, we can come into relationship with Jesus Christ.
Na ndio maana tunastahili kuja na urafiki au kuwa pamoja na Kristo.
We have no fear of death or darkness.
Hatustahili au hatuna woga ya kifo.
We experience life in Jesus.
Tunastahili kuwa na furaha na nguvu katika Kristo.
And Jesus said, "Come to me and I will give you rest."
Yesu alisema kuja kwangu nitakupa upumziko.
Jesus gives us peace and purpose.
Yesu anatupatia amani na utarajio.
So how does this happen?
Haya yote yanafika aje?
It occurs when we choose to ask Jesus Christ to forgive us.
Inafika wakati tunamuuliza Kristo, Yesu Kristo atusamehe.
When we believe on Jesus Christ to be our Savior,
Tunapomwamini Kristo kuwa Bwana mkombozi wetu,
it is a choice that we have to make.
hiyo ni decision ambayo tunakamata.
No one else will make it for you.
Hakuna mtu yeyote ambaye atakuchukulia decision hiyo,
And that choice will determine your life here and for eternity.
na hiyo decision itakamatia njia ya milele.
We repent of our sins.
Tunatubu dhambi zetu,
We're sorry for the wrong that we have done.
tunaomba msamaha kwa wale ambao tuliokosea,
We ask God's forgiveness,
tunamuuliza Bwana, tunamuomba Bwana atusamehe makosa yetu, na pia anatusamehe na anatufanya kuwa viumbe vipya.
and He forgives us and makes us new. That means that we submit to the Lordship of Jesus Christ.
Maana ya hiyo tumefanya kiapo na Bwana Yesu Kristo,
Now Jesus Christ is my master.
na Bwana Yesu Kristo ndiye mkuu wetu.
I am not living for myself.
Mimi siishi maisha yangu ya binafsi,
I am living for Jesus.
naishi maisha yangu katika pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
And Jesus changes my heart.
Yesu amebadili moyo wangu na anabadili moyo wako.
He changes your heart. It's not about what I want.
Haiko kwa vile ambavyo mimi nataka,
It's about what Jesus wants.
haiko vile ambavyo Kristo anataka.
And Jesus takes care of our pride.
Yesu ndiye ambaye anatusaidia kwa kujiinua.
And He cleanses us from hidden sins.
Anatufunika kwa katika dhambi.
He gives us a new heart.
Anatupatia mioyo mpya.
That is what life is all about.
Na hiyo ndiyo maisha jinsi ilivyo.
There is a joy and a peace.
Kuna furaha na amani.
There is a fulfillment in living.
Kuna kushibe katika kuishi.
We believe a lie if we think I must do what I want to be happy.
Tunaaminia maisha inapasha kukubali kuitika kenye nataka.
Real happiness occurs when I do what Jesus wants.
Furaha inanijia wakati Yesu anataka nifanye kitu chochote,
Because Jesus is the author and creator of life.
kwa sababu Yesu ndiye ambaye anaumba vyote na maisha.
David wrote and said that God is near to everyone who calls on him.
Neno limesema kwamba Mungu yuko karibu yetu tunapomuita,
So I am inviting you today to call on God,
na kuita hapa wewe leo umuite Mungu,
because then God will hear your cry
kwa sababu Mungu atasikia kilio chako na atakuponya.
and he will save you. We look to God for the answers.
Tunamtafuta Mungu kwa majibu.
There are many questions in life, but God has the answer.
Kuna maswali mengi katika maisha, lakini Mungu ana majibu yote.
Because Jesus understands us.
Kwa sababu Yesu anatuelewa.
Jesus was fully God.
Yesu alikuwa Mungu mzima.
He was the very Son of God.
Alikuwa kabisa mtoto wa Mungu,
But he also became a man like you and I.
na akakuja kuwa mwanadamu kama wewe na mimi.
And because of that, he understands what it means to be human.
Na kwa sababu ya hiyo alijua na kuelewa kuwa mwanadamu.
Jesus knew what it meant to be lonely, to suffer.
Yesu alijua jinsi ya kuwa peke yake na katika mateso.
He knew what it meant to be rejected.
Alijua jinsi ya kukataliwa,
He even knew what it meant to die.
na alijua jinsi kuwa katika kifo, jinsi ya kufa.
But Paul wrote some wonderful words to the church to Corinth.
Paulo aliandika maneno nzuri ya ajili ya Kristo.
And he wrote and he said, death is swallowed up in victory.
Ameandika kwamba kifo kina meza hadi mwisho, meza katika ushindi.
And he wrote, where, O death, is your victory?
Kifo, ushindi wako ni wapi?
Where, O death, is your sting?
Where kifo wewe, kifo, mwisho wako ni wapi?
And he said, the sting of death is sin.
Yaani malipo ya kifo ni dhambi.
And the power of sin is the law.
Nguvu ya dhambi ni giza, mauti. Amen.
And then he wrote, but thanks be to God.
Ameandika kwamba asante kuwa kwa Mungu
He gives us the victory through our Lord Jesus Christ.
ametupatia ushindi kupitia Bwana wetu Yesu Kristo.
Out of the world's deepest sorrow there on the cross,
Katika mateso msalabani
out of that death came glorious hope.
na katika mauti palikuja neema.
Satan was defeated.
Shetani ameshindwa.
Now there is life.
Hivi sasa kuna maisha.
There is eternal life.
Kuna maisha ya milele
And there is life here on this earth.
na kuna maisha hapa duniani.
And then 3 days later, Jesus arose from the grave.
Na baada ya siku tatu Yesu akafufuka.
And the Bible tells us very clearly
Na Biblia inatuambia
that by Jesus' death and resurrection, death has been defeated.
katika kifo na kuishi kwa Kristo, kifo kimeshindwa.
Death itself has been conquered.
Kifo kimetiliwa wazi, yani kimejitoa nje, kimeshindwa.
The sting and hurt of death is defeated.
Kwa kusikia kifo kimeshindwa.
And one day, death will be entirely removed.
Siku moja kifo kitatoweka.
That will be when we are with Jesus forever in heaven.
Kipindi hiyo itakuwa wakati wewe na mimi tutakuwa pamoja na Kristo milele na milele.
I look forward to that day when death is destroyed.
Ninatafuta siku hiyo, siku kifo kitatiliwa motoni.
So it comes down to one question.
Inakuja swali moja.
Do you know that when you die, you will experience eternal life with Jesus?
Unajua ya kwamba siku utakapokufa utakuwa pamoja na Kristo milele na milele?
Do you have that deep hope inside of you?
Uko na tumaini hiyo ndani ya moyo wako?
Or maybe you're not sure.
Saa zingine hauhakikishi, hauna uhakikisho.
Today, We want everyone to have that sure hope in your heart.
Leo Tunataka kila mtu mmoja awe na tumaini katika maisha yake au moyo wake.
And you can have that hope
Na wewe unaweza kuwa na tumaini hiyo
when you place your trust in Jesus,
ukitia uaminifu wako katika Kristo,
when you receive his forgiveness,
ukipata msamaha wake,
when you choose to live for God,
ukiamua kuishi katika Bwana,
doing what God wants instead of what we want.
kufanya venye Mungu anataka ufanye kuliko wewe venye unavyotaka kufanya.
You see, many years ago, Moses wrote,
Unapoangalia miaka iliyopita, Musa aliandika,
and he said, "Today I have set before you life and death.
leo nasema mbele yako kifo na uzima.
Now choose life so that you and your children may live."
Sasa hivi chagua uzima ili watoto wako wapate kuishi.
Moses said that to the nation of Israel.
Musa amesema katika taifa ya Israeli,
And God is saying that to us here today.
na Mungu pia anasema siku ya leo,
Because you and I have the same choice to make.
kwa sababu mimi na wewe tuna shua ya kufanya.
We can choose life or we can choose death.
Tunaweza chagua maisha au kifo.
It's our decision.
Ni decision yetu.
And it matters forever.
Na hiyo yani ni uhakikisho hadi mwisho.
It will matter for all eternity.
Ni kitu kizuri kwa ajili ya maisha ya milele.
And none of us know how much time we have until we die.
Hakuna yeyote hapa anajua siku ambayo tutakapokufa.
So during this day of grieving,
Kwa siku ya leo ya kilio,
I hope that this will be a day of hope for you.
ninatumaini ya kwamba siku ya leo itakuwa tumaini kwako.
May this day be a day of faith
Acha siku ya leo iwe siku ya imani.
so that you can experience the peace of God.
Na wewe uone ukubwa wa nguvu za Mungu.
Because God's grace is available for all of us.
Kwa sababu neema ya Mungu iko kwa sote.
No one in this building is too good to need God.
Hakuna yeyote ndani hapa building iko mzuri zaidi kama Mungu.
And none of us are too bad to be able to do without God.
Na sisi wote hakuna mwenye iko mbaya kushinda Mungu. Kama anaweza kushinda Mungu.
All of us need God.
Sisi sote tunamhitaji Bwana.
So reach out to him today and take his hand.
Amen. Tunyoshe, tutie mikono yetu juu ili tufikirie.
You see, we need a faith to live by and not just to die by.
Tunahitaji imani yetu kuishi pamoja naye, hapana kufa.
And the faith that God puts in your heart is not just for Sundays.
Na imani yenyewe Mungu anatia ndani yako haiko tu ya masiku.
It is for every day of the week.
Ni ya kila siku katikati ya inga. Amen.
It will change the way you live.
Itabadili jinsi unavyoishi,
It will change what you say.
itabadili jinsi unavyozungumza au kusema,
It will change what you do.
itabadili jinsi vitu unavyofanya, jinsi unavyofanya.
Whether you are at school or at work, it will change the way we act.
Inaweza kuwa shule au kazini, inaweza badilisha jinsi unavyoishi.
True faith changes our heart.
Imani ya kweli inabadili mioyo yetu,
It changes our character.
inabadilisha karakteri zetu.
Character is what we do when no one else is watching.
Karakteri ndiyo vile ambavyo tunavyofanya, hakuna yeyote anavyoona. Amen.
You can experience peace with God,
Unaweza kuwa pamoja na imani pamoja na Mungu,
because spiritual death is much worse than physical death.
sababu kifo ya roho iko vibaya zaidi kuliko kifo ya mwili.
And it is a privilege today to present Jesus Christ as the one who faced death with triumph.
Na ndiyo maana tunampresente Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye ambaye ana nguvu ya kifo cha uzima.
He is the one who defeated the power of darkness.
Ni yeye ndiye ambaye ameshinda kifo ya giza.
Satan has no real power over us now.
Shetani hana nguvu, yaani hana nguvu kwetu.
Now we can speak the name of Jesus and it's powerful.
Kwa sasa tunaweza sema jina la Yesu kwa sababu ndiyo jina la uzima.
And Satan has to go when we speak the name of Jesus,
Na shetani lazima akimbie tunapoita jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
because he's the King of Kings and the Lord of Lords.
kwa sababu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
And when we know Jesus Christ, nothing can separate us from God's love.
Amen. Na tunapomjua Bwana wetu Yesu Kristo, hakuna chochote kinaweza tuachanisha na upendo wa Mungu.
That love of God that is in Jesus Christ our Lord.
Upendo wa Mungu iko katika Bwana wetu Yesu Kristo.
So as I close,
Napofunga
these words of Scripture form a hope
maneno haya ni katika neno la Mungu kwa sababu ya neema, tumaini,
and a faith to live by.
imani kuishi maisha.
Yes, today we are feeling a sense of loss and grief.
Yesu, jana tulikuwa na uchungu wa kifo wa ndugu.
Our brother now is without pain and without suffering.
Kwa sasa hivi najua ya kwamba hana maumivu au mateso.
But this message today is for those of us who are still living.
Message hii ni ya sisi ambao tungali tunaishi sasa.
Our brother cannot hear my voice,
Kaka yetu hawezi kusikia sauti tena.
but you can.
Wewe unaweza.
And how will you respond?
Na wewe sasa utakubali aje?
Will you receive the victory that is yours through Jesus Christ?
Utapata uwezo katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Will you encourage one another with the good news of Jesus Christ?
Wewe, kila mmoja atakuwa anakurajia mwenzake kwa kumwambia neno la Mungu.
That there is faith for healing and for victory.
Kuna imani ya kuponya na ushindi.
That God's love will always follow us.
Upendo wa Mungu siku zote zitakuwa zinatufuata.
And nothing will separate you from God's love.
Hakuna chochote kinaweza kutuachanisha na upendo wa Mungu,
That you can experience the victory of Jesus Christ in your life.
kwa sababu wewe utaona na utakuwa na ushindi wa uwezo wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Because Jesus Christ has conquered death.
kwa sababu Yesu ameshinda kifo.
And now you and I can live in victory over sin.
Amen. Na mimi na wewe tunastahili kuishi katika ushindi wa dhambi.
And may God's peace and grace be with you.
Mungu awabariki na amani kwenu. Amen.
Ndiyo tutaka tutoe tu hotuba fupi ya marehemu ya maisha ya kiroho.
We just want to give just a small testimony for our brother, a spiritual,
Ijapokuwa tunayo masikitiko, tumeachwa, lakini tunayo furaha kwa maana tutaonana siku moja.
because we might be sad because he left us, but one day we believe that we are going to be together.
Kweli mzee kipindi alipofika hapa
Really, when a brother came over here,
alifika na madhaifu,
really, he was a little bit, he was sick, a little bit here.
lakini ilikuwa vizuri sana. Kila mara ananiambia pastor, huwa unaniombea kila siku.
But many times he always asked me, Pastor, you have to pray for me, pray for me.
Na cha muhimu zaidi,
And the better thing,
kipindi hicho alipofariki,
at the time that he died,
alifariki mikono ya mchungaji,
he died in the hand of the man of God.
akatengeneza na mchungaji,
And he repented his sin.
akatengeneza na mke wake.
He spoke to his wife about repenting.
Hii ni furaha kubwa sana.
And this is a great joy.
Yaani ameenda kabisa vizuri sana bila matatizo.
Truly, he went to heaven without issue.
Na alikuwa mzee kweli wa kutushauri sana.
And he was the kind of man always advised.
Hii ni maisha mafupi ya mzee katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
And that's the shortest time for an old man.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Thank you. No sadness.
Wanajua ameenda salama.
They know. Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Praise God.
Kama tulivyoambiwa na wewe, tengeneza vya kwako.
Just like you were told, you need to fix yours. You need to repent.
Kwa dakika 5 nimkaribishe
For 5 minutes, I would like to invite
mjakazi wa Mungu Rehema.
Sister Rema.
Karibu.
Welcome.
Na baada hapo familia itachukua nafasi, na baada hapo community yetu au neutrality yetu hapo ndio ipate nafasi.
And then after that, the family will take a place in the community. Amen.
Na wimbo ambao tunataka tuimbe 179, siku moja mavuno.
Nafikiria ni huko chini.
Wapiga vinanda wanaweza wakatusaidia.
Hakuko, sio basement, ni huko chini, kuko wengine watu.
Asante sana. Siku moja mavuno yataisha kabisa baada ya hukumu.
Watakuonesha hapa. Kupitia wapi? Unazunguka hapa hivi.
Jua litazimika siku hiyo ya mwisho na utasikia wengi. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu zitakaponyamaza,
Wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Naitwa kwa jina la Rehema Kisasu.
I'm called by the name of Rehema Kisasu.
Ninashukuru sana Mungu kwa kunipa muda huu.
I thank God to give me this opportunity.
Na nashukuru viongozi wa kanisa.
I thank the leader of the church.
Bwana wabariki sana kwa kunipa muda huu.
May God bless you to give me this opportunity.
Nimeshukuru Mungu sana kwa kuwa Mungu amenipa nafasi ya kumhudumia baba tena babu yangu.
I thank God.
Amen.
And God gave me opportunity to help my grandfather.
Na ndio neno la Mungu linasema tuanzie Yerusalemu.
And this is why the word of God said we need to start back in Jerusalem.
Niko naanzia Yerusalemu.
I start Jerusalem.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana ameniita ni kwa ajili ya familia na taifa
The Lord called me Because of my family and the whole nation.
Na ninashukuru sana kwa maana kweli Mungu amenipa kazi hiyo toka alipokuwa ndani ya kambi.
I thank God because God gave me the word since ancient time.
Hakuacha kabisa kutafuta msaada wa Bwana
This man didn't stop looking for help from God
kwa ajili ya safari yake na afya pia.
because of his trip and healthy.
Na tulikuwa tukiomba pamoja mara kwa mara,
And we always pray,
na kweli Mungu alitenda kazi, na safari yao Bwana akaifungua.
and God always worked. And the trip for them to come to the United States, God opened.
Walipoingia hapa Buffalo,
And when they came to Buffalo, amen, we thank God.
kweli tulishukuru Mungu sana. Na tangia alipoingia hapa Buffalo, alitafuta sana kujiunga kwenye kikundi cha maombi.
And since he came here in Buffalo, New York, and he will always look forward to be together in a prayer conference.
Yaani baba huyu alimtafuta Mungu kwa bidii.
This man has strength to look for God.
Kweli tukampa namba hizo za Mlima Sinai.
And we gave him the conference number from Mlima Sinai.
Hiyo group inaitwa Mlima Sinai.
And the group called Mount of Sinai, Mlima of Sinai.
Na alikuwa kweli anajiunga mara kwa mara.
And this man always joined all the time with us.
Wasipomuunganisha siku hiyo,
And if that day nobody put him online, he will call me on private.
ananiita na wachongee. Anasema, Rehema, ambia Patrick, hawa wananiunganisha kila siku ya ibada.
He said, Rema, tell Patrick, my grandson, he need to put me in conference.
Nikiwaambia kuna mara watatu.
Many times I will tell him, but he will refuse, and then I will call Patrick on the side.
Naita Patrick, namwambia Patrick, huwa anamuunganisha baba, anataka kusikia neno.
I said, Patrick, please put grandfather online. He wants to hear the word of God in the conference.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Tukiwa na vifungo,
And when we are locked, been locked,
kweli anajitahidi kufunga.
and when we fasting, you always want to fast.
Wiki mbili iliyopita nikaona namba inaingia kwenye mlima,
Last 2 weeks, and I saw a phone call 2 weeks ago.
nikasema acha nimfuate, huyu ni baba.
I said, he was on the conference, and let me follow him in the conference line.
Na mimi nikatia zile namba,
Then I called him. I went inside the conference.
nikamwambia babu, wewe unapanda mlima leo?
I said, Grandpa, you're going to a conference today?
Mbona leo hatuna ibada?
Today, we don't have a conference today.
Akaniambia hapana, mimi niko na kutafuta wewe.
And he responds, said, no, I'm looking for you.
Nilizani hizi namba ni zako.
I thought this is your personal number.
Sasa tulikuwa na vifungo vya siku tatu.
We know that we have 3 days fasting.
Siku ya kwanza sikufunga, nilisahau.
That Monday I didn't fast, I forget.
Lakini nilifunga siku ya pili na ya tatu.
But on Tuesday and Wednesday, I fasted.
Je, naweza nikakamata nifunge siku ya nne?
Can I repay that Monday to continue on Thursday?
Haleluya! Kwa kulipiza ile siku yangu ya kwanza.
For me to pay that Monday that I missed, what the Lord said, can I repay it for the day that I forgot?
Bwana anasema nini? Naweza nikalipiza. Nikamwambia ni vizuri sana. Haleluya!
And she told me that's good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kweli akakamata siku ya nne akabaki kwenye magoti kwa kulipiza siku yake ya kwanza.
And then, so he took the extra this next day, which is Thursday, to repay the Monday that he missed to fast, and he prayed.
Nani ambaye atamtafuta Mungu?
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Who's going to look for God?
Sisi watoto wadogo
Us as a young children,
tuko tunashindwa kumtafuta Mungu,
we can't even try to reach to God.
lakini kwa umri wake
But this man, his age, he looked for Jesus.
alimtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Alitafuta jue nafsi yake iko haje na Bwana.
He was looking for Jesus. He wants to know how.
Je, iko sawa?
He's at the right place.
Anataka Mungu hakikishe kwake.
He wants the Lord to know it, and you are there.
Na wewe, huyu ni muda wako sasa.
This is your time.
Tafuta Yesu.
Look for Jesus.
Yake imeisha.
That's his end.
Ni sisi ambao tunabaki.
It's for us we hear now.
Bwana apewe sifa sana.
May God Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Familia
It's time for family.
kwa muda mfupi na kwa muda mfupi.
Benu miwechi mio mulunge. Tunapenda kutoa shukrani
Yeah, I would like to give
kwa watu wote ambao walikusanyika kwa ajili ya kusindikiza mzee wetu.
for those who gather here because of our Old man.
Huyu ni mzee wetu,
This is our old man,
ni Mshiminje
Mushim Inje, client of Mushim Mbilwa.
Mshiumbelwa lakini ono betwa banda tukibuchwa bashibilemba
We are Bashibilimba.
ali wa monge monge
He's from Monge Monge.
na aba mwicho wake longe bale ba monge monge
Same thing with his nephews, I believe.
bibi oseki alokonda mwabo msenge
Amen.
ali mwana wa emo lungali mwiwa wa emo.
Bwana asifiwe. Hotuba ya marehemu kutoka kwa familia.
Amen.
Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo:
He was called the names follow:
Mkambilwa Malombe Alphonse,
Mukambilwa Malombe Alphonse.
na jina maarufu aliitwa Receveur.
The other name was called Receveur.
Alizaliwa Baraka
He was born in a town called Baraka, Monge Monge,
Mongemonge, teritwari ya Fizi,
in the territory of Fizi.
mwaka wa 1942.
1942.
Wazazi.
Parents.
Baba yake aliitwa kwa majina
His father was called
Malombe Kinyonyi wa Yala
Malombe Kinyoni Waiala.
wa jamaa la Bashimukinje,
Family, family clan of Basimukinje.
nyumba ya Bilemba,
The house of Bilemba
kwa leo sasa ni marehemu.
today now is gone.
Mama yake aliitwa kwa majina
His mother was called
Ebinda
Ebinda
ya Ngombe
Yangombe
wa Luangela
Walangela.
wa nyumba
The house
ya Basibilimba
of Basibilemba, Bashim Lomo.
Bashimlomo, kwa leo pia na yeye ni marehemu.
And today she's gone. She passed away.
Masomo.
School, education.
Marehemu amefanya masomo yake ya msingi
He went to school, elementary school,
Ecole Primaire Baraka,
in Baraka,
na alifanya sekondari pia
and high school in Mushimbate,
Mshimbake pale Baraka
same place in town Baraka,
na Atene yake Burundi.
and the rest was in Burundi.
Ndoa na watoto.
Marriage and children.
Marehemu alioa mwaka wa 1959
He got married in 1959,
na kufunga ndoa ya Kikristo
and the Christian wedding,
tarehe 4
April 1st,
mwaka wa 2015
2015. That's the church wedding.
pale kambini Nyarugusu,
And refugee camp in Nyarugusu, in Tanzania.
Tanzania. Mbele ya hapo
Before that,
marehemu alikuwa na wanawake watatu.
he had three wives.
Baada ya yeye kuamini na kukutana na Yesu,
And after when he met Jesus,
alibaki na mke wake wa kwanza
and he kept and she's still and his first wife,
Margarita Kibangula
Mrs. Margarita Kibangula,
wa jamaa la Balenga.
a family of Balenga.
Marehemu amezaa watoto 12,
And he has 12 children,
wanaume watatu,
3 boys,
mmoja yuko hai,
one still living,
wanawake 9,
9 girls,
wanane wako hai,
8 still alive,
wajukuu 54
54 grandchildren
na wajukuluza
and great-grandchildren,
9.
9 great-grandchildren.
Kwa jumla ni watu 75.
All together they are 75.
Kazi alizozifanya marehemu.
And the work that he did in the past,
Marehemu amefanya kazi mbalimbali.
he worked different jobs.
Commis dactylographe
Committed the photograph.
Uvira na Bujumbura.
This is a place. This was in Uvira and Bujumbura, Burundi.
Secrétaire comptable
He was a account secretary
district d'Uvira, Ijwi, Baraka, Mboko, Kadutu na Shabunda.
and district in Uvira, Idjwi, Baraka, Mboko, Kadutu, and Shabunda.
Chef de secteur
The chief of secretary,
interim
interim,
Nganja na Lulenge.
and Ganja and Lulenge.
Kwa hiyo
And for that,
mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
human who were born with woman,
siku zake ni chache na zinajaa taabu,
his days are small and no suffering, filled up with suffering, sickness.
magonjwa. Marehemu alikuwa akiumwa magonjwa mbalimbali
Men who left us have different sickness.
na ndiyo imesababisha kifo chake.
And that's what caused his death.
Alifariki siku ya tano
He died Friday, last Friday.
tarehe 22
That was 22, January 22nd,
mwezi wa kwanza 2021
2021.
na saa 11
It was around 5 p.m.
hapa Buffalo,
here in Buffalo, New York.
New York,
In New York,
nchini Marekani.
a country of the U.S.
Marehemu aliishi na miaka 79.
He has lived 79 years.
Asanteni sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe mara tena.
Praise God again.
Mimi kama mwenyekiti wa Bashimukinji hapa Buffalo,
I myself, like chairman of Bashimukinji here in Buffalo,
naomba niongee kwa ufupi sana.
just small talk.
Nitatoa mfano kwa mti.
I will give an example about a tree.
Mimi ni kama mti.
I am like a tree.
Naamini mti una matawi, una mizizi.
I, as a tree, I have leaves and roots.
Na katika ile mizizi kuna mzizi ambao kwa Kifaransa unaitwa racine principale.
Through the roots, there is a root, is a principle.
Kwa hiyo nina uhakika hakuna mti ambao unaweza kuishi bila mizizi.
I believe there is no tree who can live without roots.
Na nina masikitiko makubwa sana kwa kupoteza racine principale yangu.
I have large sadness to lose.
Ni mtu aliyekuwa muhimu sana kwangu.
I have a large.
Sikuwa namaliza siku mbili, siku tatu bila kuwasiliana naye.
This was a good man to me. I didn't spend 3 days without speaking to him.
Ananishauria, na hadi leo system ambayo ninayoongoza
He always advised me. And until today, and the lead that I'm leading, it came from him.
imetoka kwake.
Amen.
System yote ninayoongoza kwa sasa hivi, naamini yeye ndiye ameniongoza na ananielekeza vyovyote vya kufanya.
All the system that I'm leading today, he is the one who formed and leading. Amen.
Kwa niaba ya familia ya Bashimukinji hapa Buffalo, tunasikitika sana kwa kupoteza racine principale yetu.
And the family of Bashimukinji here in Buffalo, we are great sad for lose our brother.
Hakuna mzee mwingine ambaye tulikuwa naye kama ashi kama yake,
There is no other elder his age who was advising us.
kuna kabisa aliyekuwa anatushauria. Tumepoteza mkono na mguu wa kulia.
We have lost right arm and right leg.
Mtuombee sana kwa maana tutamkumbuka zaidi.
Amen. Pray for us. Amen.
Babondo ba Buffalo na babondo ba mboka yosi ye Etazini
Amen. Ababondo in Buffalo in the U.S.
twatenda nibwe miomo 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 na etunatenda ile nibwe ine mara ya mwisho isanganana na mzee lwabile luwe wa mndugu chitu Masa na mwenyekiti wa babondo ba Buffalo ba New York abile hano ale uli unuma mzee aluzi sana yukulo kibwana ashikene na ongena aluzi sana Kisha batu basatu tuyana monga nane na nda musake ni mutanishike naongea na mwenyekiti. Shalom manyamu maanisha wabile monga nane wa kwanza vile Jean Paul alutumwambaka aluuzie we saka nyonge na mwenyekiti. Kisha Jean Paul Isaka aingila mwenyekiti wa babondo wa Buffalo ayona kauze bio bio saka nyonge na mwenyekiti. Na utima nyamuta kimbula. Omwisho mwisho bosi wasakile na mbwa mume chance atutongeye aloshika monga nane oshikambula niwe ta oli itu yaita iba emu. Alo otola mala asatu. Mwisho tunda niwe nashukuru sana babondo ba Buffalo muli emu. Asa ale ntukina zoezi bucha bucha ine nimulambula bibo shimanya ni mango abo bine makamako mamusho. Kine aluuzi sa nalombula niwe ta oli yaita emu. Penu emu lungu. Na indashika na tundale niwe nashukuru sana babondo ba Buffalo, nashukuru na bango asaka malembo lomba kalui wacha itwalo tumia uchi onu mzee. Twachi ewe bila deni watu wa Lombardo wale hao twalo lipa franga chose cha saka magoma babondo ba Buffalo bila ingi misaada yose ya nje betu kwanza twachi mzee wetu. Na ninatenda ili niwe bakeni wale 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 manga lakini baba watu wale hao bashima na baboina mpaka bachungu wetu masaa nde munga kila sana niki nituwanenge ceremony o manda yiji prepare ilia ito atenda bya manga o mara bakeni bikile basaka malembo basanga bachanga babondo ba Buffalo mwatine tele emo na tamulolele hano tole abantu batu bayuchi amba ole batu omino ta ushi zaidi watu ino. Kwa hiyo batu twashiko hano mpaka saa yenda iyo atula pastor tole hano. Ya maana ni elonge bingi bya manga na tulibana chingi chenji shukuru cha ebondo o umana. Peno e mulungu miomo na obanda na bibyo ile niwe nashukuru manga inose familia ya mzee na babondo bose wele osi aitana na inashikana alaka babondo ono mwa awa 2021 ole mwa awa mbondo kuyimana tole manga beno ese nata tushibe ye wa heko titwa ema isambo titwa ema jirani lakini wakati wenu bana ba machi bana ba ndome beno bosi muimane ile wakati wa kila mtu cheke tala tole ono manga beno e mulungu bio bya ebya sana yani utuwa ile tene kana ya pastor ile ni mongozi wa bondo wa Buffalo shishi kana pastor ena mwimi a bandu kuchana babondo yanje hano atula Buffalo New York yose Etazini nzima tule manga maloo titona imana tatushwatile chuma ndi tuimane kila mtolo chakitala bila boba enele si opportunity beno emo miomo na wela.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Asante sana, muda wetu umeisha.
Thank you. Our time is past.
Basi tutakwenda kusimama kwa kuomba Mungu. Let's have a prayer.
Your peace. We thank you for your presence. Thank you for your grace. And Lord, for this grieving family, extended family, and church family, and the greater community here around Buffalo. Thanking you, Jesus, that you comfort those who mourn. And we would ask that out of this day there would be new life that would spring forth, the hope of the gospel, the assurance of life after death, that sin and death have been defeated in the name of Jesus. Bless each one. In this powerful name we pray. Amen.
Basi asante, najua familia inajua wao watu ambao watakwenda kule.
Ayo dunia tutaiacha, eh. Ayo dunia tutaiacha dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tunaendelea na prosesisi hii, naomba wakwe wetu wote, kila mkwe ambaye yuko hapa, yeye hata kulia huku, ataenda kulia nyumbani. Kuna vyakula ambavyo vimeandaliwa special kwa ajili yao makwe, aidha wakwe wetu wote. Kila yote anayejisikia ni mkwe, tafadhali aelekee nyumbani baada ya maziko. Asante sana, nawashukuruni sana.
Ayo dunia tutaiacha, eh.
Asante kwa upendo mkubwa kupenda mzee Malumbe wa kuweza kumpumzisha Bwana ili aweze kukaa nao milele. Asante kwa sababu Mungu wetu umetubariki hapa, utuongoze na tamalaki yote, hata baraka zako tamalaki na uwepo na nguvu tuzunguke kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunakwenda kusoma Wakorintho wa kwanza sura ya 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15, tutasoma mstari wa 52 hadi 58. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Acha nianze 50. Ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haviwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambie ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kutokuharibika na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Uko wapi ewe mauti kushindwa kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati. Lakini Mungu nashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa wajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Amen.
God is our refuge and strength.
Bwana ni kimbilio letu na nguvu yetu.
And we are looking to our Father God today in this day of loss.
Tunaangalia au tunaelekeza macho yetu kwa Bwana Baba yetu katika siku ya kupoteza.
And I also encourage you to look to the Good Shepherd.
Na pia nawahimiza muangalie kwa mchungaji mwema.
And he walks with us through the valley of the shadow of death.
Anakuwa pamoja nasi hata katika wingu au katika kivuli la mauti.
I will be reading some words of committal as the body is laid in the grave.
Tutasoma maneno ya kuweza kuelekeza mauti kaburi au sanduku itakaposhushwa chini ya kaburi.
Seeing that the earthly life of our brother has come to an end, we commit his body to be buried, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust.
Tunatoa mbele za Bwana na kuweza kukabidhi mwili wake mbele za Bwana. Kwa hiyo tukitoa mavumbi kwa mavumbi, udongo kwa udongo, na nafsi kwa Bwana.
Confident of the resurrection to eternal life through Jesus Christ our Lord.
Uhakika wa kufufuka na kuwa maisha ya uzima au ya milele katika Kristo.
And now a word of benediction and a prayer.
Neno la baraka na maombi.
May God bless you and keep you.
Mungu awabariki na kuwalinda.
May the very face of God shine upon you and be gracious to you.
Acha uwepo wa Bwana uangazie mbele zenu na iwe nuru kwenu.
May God's presence embrace you and give you peace.
Uwepo wa Mungu uwe kati yenu na uwape amani.
Shall we pray?
Tuombe.
Father God, we receive today your peace. We receive today your gift of eternal life. We receive today comfort in this time of loss and grief. We thank you that we look to you as the good shepherd who walks with us, who leads us in good paths, and who also walks with us through the valley of the shadow of death. And now we ask that the great shepherd of the sheep, may he equip us with everything good for doing his will. And may he work in us what is pleasing to him. Through the name of Jesus Christ our Lord, to whom be glory forever and ever. Amen.
When like Shepherd, we just want to testimony us after the
Want to put something else in there?
Yeah, after putting down.
You want to put it down?
No, after you put down the grave, so we just put the salt, small salt, just like a grave to grave.
All right, you want it to go down?
After going down.
Yeah. He's wondering after it goes down, I think you want to put a shovel of dirt on.
Yeah, okay. I need everybody to move back. Military workers won't please move back. Please move back. You have to move back. You have to go back. You gotta go take pictures. All right, pull that bar. Pull the bar.
So you say the
Grab the one in the middle. Two hands. Thank you. Thank you.
Na kitu ina
Wanasema msifunike hata na udongo hata kidogo.
Yeah.
Sasa
Hey.
No shovel?
No, they use a backhoe.
Okay.
A truck. Sorry.
Mavumbi. Amavumbi. Udongo. Na udongo. Na nafsi ya mwana. Basi. Can you further prayer?
All right, let's have one closing prayer yet. Lord, we thank you that you are receiving the soul of our departed brother. And we pray, thank you for the eternal life that is his. And I ask God that you would grant eternal life and peace to all those who remain here. In the name of Jesus Christ we pray. Amen.
Amen.
Amia kama unaweza kufuata kama utafuata udongo.
Everything okay?
Samahani ano.
Oh, sorry.
Makini, makini, makini.
Take care. You take care. Bless you. You take care.
Maua mama, ile maua, ile maua.
Masudi langeshime iyo no.
Ongelos.
Langesha kichawe kiwe na kishimo mwa ingeta.
Nakurahisha wenda likolo nungeni sitokiuwa.
Sasa tatomara bibi itete ini mtoto.
Ngunde ono nungeni tokiuwa.
Photographe ale surveille.
Hmm?
Kuso bai ya jack.
Twaema.
Sasa mara tuwa itete tumumona. Ah.
Kashpika pose kekani. Kekani. Awa, hawa katika hata katika. Inge changu inge la tayari.
Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Tazama yuko pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, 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 amina. Ni vema kumpenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri kuwa mtu wake, sitapotea kamwe. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Ikiwa giza mara nyingi na jua likipita, na tukijaribiwa huku twajua ni kwa muda. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, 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 amina. Na tusisumbukie tena chakula wala nyumba, maana vyote twavipata kwa neema yake Mungu. Miali yote yatuongoza, aichukua mizigo yetu. Haleluya, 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 amina. Njiani yote yatuongoza,
Ongea mengi, tumekula, tumeshiba. Basi huyu ni muda wa kusikia neno la Bwana na tumpe Mungu muda wake na heshima, kwa maana sio vizuri neno la Mungu linapokuwa likitoka tunasikia tena masauti kidogo kidogo au watu wanaongea ongea. Ni vizuri sana, tumeongea mengi. Sasa huu ni muda mzuri tumpe Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Basi tutakwenda kuomba. Baba, tunakushukuru, tunakuinulia sifa, tunakutanguliza wewe kwa kazi na huduma zako. Atakaposimama mtumishi wako Yesu, asiwe yeye bali awe ni wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Singa zote na connection sataniki tunazilaani mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji wewe useme nasi, wewe peke yako tu. Tunavunja kila mamlaka yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba, usitupungukie muda kama na huyu. Uwezani wako na utukufu na nguvu ni kwa jina la Yesu. Amen.
Amen, amen, amen.
Basi tunamkaribisha mtu wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Binafsi kwa ngambo yangu ninamshukuru Mungu sana. Nimechunguza mambo mingi hapa sana na nimeangalia vitu vingi sana. Tulikuja kwenye matanga kwa kuja kufariji jamaa na ndugu na vitu tofauti pia, na mimi niko na vinanigusa na vinanipendeza sana. Amen.
Amen.
Kitu kimoja nitaka tu kuwapongeza jamaa la ndugu zangu na wadogo zangu tena ngambo ya familia, kwa maana mimi ni mrei. Amen.
Amen.
Hamkuacha asili na mkuacha tabia ile umoja, nimeiona.
Amen.
Nimeona kisi watu wamejitia pamoja kwa kufanya msaada ya pesa na wengine wanafanya msaada pia physical. Naona watu saidi wanakuwa pamoja sana wakitoka ngambo mbalimbali wanakutana hapa sababu ya kuja kuonesha ule ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kanisa inaanzia ni katika jamaa. Kama hauna jamaa yenye kusimama, iko vigumu wewe kusimamisha kanisa, kwa maana haitawezekana usimamishe kanisa na jamaa yako kwanza inabomoka. Nyumba yako ikisimama ama jamaa yako ikisimama, na kanisa la Mungu utaliongoza. Hata neno la Mungu linatueleza kama wewe usio uwezo wa kuongoza jamaa yako, utaweza kuisimamia kanisa? Ni vigumu sana. Ndio tunajua kama kuna vita katika familia, watoto wanasumbua, tunajua ile. Na kama watoto wanasumbua, wewe mzazi kamata ile part yako, ile pare yako ya mzazi kwa watoto, isikosekane ile, hata wakusumbua, lakini kamata ile kitu chako kama vile mzazi, usihukumiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna historia katika kitabu cha Mungu cha Nabii Eli. Najua Nabii Eli, Mungu alikasirika sana kufuatana na hali watoto wake walikuwa wakifanya ndani ya hekalu. Watoto walikuwa kama vile makuhani, baba yao alikuwa kuhani mkubwa, lakini makosa walikuwa nao ndani ya hekalu ilimkasirikisha Mungu, kwa sababu Eli hakupenda kushauri watoto wake kabisa na kuwaondoa katika hiyo kazi. Na Biblia imesema ya kuwa kama Mungu alimkasirikia Eli zaidi sana na akapiga pigo katika nyumba ya Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaposoma maandiko unakuta Eli aliongea na watoto wake na kuwaelezea makosa wako wanafanya ndani ya hekalu la Mungu. Lakini sasa hakuchukua hatua ya kama vile kiongozi wa kanisa, unaona kitu akiendeke ndani ya kanisa ama uongozi ndani ya kanisa usimame vizuri, tena hao watu unawachilia waendelee ile huduma na wako wanafanya makosa. Hiyo ndio kosa nabii Eli alifanya kosa hili Bwana. Kama vile kuhani mkuu alijipasha kuwasimamisha, kama Biblia inasema kama asiyesimama katika kweli ya Mungu anapaswa asimamishwe na kuondoshwa. Lakini aliwachilia kuambia na wakaendelea wanafanya kazi, zina, ulevi, pesa za sadaka kanisa, cha kumi, sehemu vile vitu malimbuko wanaleta vitu vizuri vizuri wanapeleka kwa manyumba zao, vingine wanauza kutafuta pesa, lakini wamama walikuwa wakiwachezea ndani ya hekalu. Hayo yote Mungu alimkasirisha ndani ya hekalu la Mungu, haviwezi kufanyika hivi vitu. Mungu akamkasirikia Eli kwa sababu hakuchukua hatua. Na hata katika neno la Mungu kuna hivyo vinafanyika. Hata sisi wachungaji, mimi sitajitia chini au kujitia juu. Hata sisi wachungaji tuko na hiyo hali. Kuna vitu vingi vinapitikana ndani ya hekalu la Mungu, lakini kwa sababu tunaangalia faida ya wale Wakristo wanaofanya ama wale viongozi wanatumika wanaofanya ama msaada mkuu Tunaoangalia tunashindwa kukamata decision ama mkataba fulani wa kuondosha katika zile huduma, kwa sababu tunajua kama huyu akisimama ile hesabu ya pesa itaanguka chini, huyu akisimama fungo fulani alikuwa anaifanya itabomoka. Lakini kwa sababu kwa kumchunga tulelee yale makosa ili fungo la kumi ama sadaka ziwe zinakomana. Ni kanisa mingi tunaishi katika hiyo hali, lakini sio Biblia. Na ndio kama unakuta kanisa nyingi za wingi wa watu, unahesabu watu, lakini ndani Mungu anaangalia labda kuna mioyo miwili ama mitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kanisa nyingi zinabomoka, ndoa zinabomoka kabisa. Mtu hana amani na nyumba yake, lakini yuko anasimama mbele ya kanisa na kutoa injili. Yuko anasimama mbele ya kanisa na kuwa anahubiri. Baba hana amani, mama hana amani ndani ya nyumba, lakini unakuwa mwili mkubwa. Wewe ukifika ndani ya nyumba unakuwa simba. Ukiwa mbele ya kanisa wewe unakuwa mtakatifu, unavaa ngozi ya kondoo. Hivyo ndio vitu vinavunja hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kanisa takatifu linamwogopa Mungu kuanzia jamaa chini nyumbani mpaka kwenda huko mbele. Unatoka kanisani unaingia nyumbani, kuna amani ya Kristo iko ndani ya familia. Hiyo ndio kanisa la Mungu, inaanzia kwenye jamaa na inakwenda mpaka huko mbele. Kama nitafuta kusema kitu ambacho mnakifanya kimenipendeza, nimeona mifano mingi sana hapa, na watu wanajitesa sana, wanatoka huko na huko kwa faida ya jamaa, na hawa watoto wanakomaa wako wanaona.
Fungie simu zenu.
Wengi wanafika nchi za Ulaya wanapoteza. Hataki kusikia kama yeye ni Mkongomani, hataki kusikia kama yeye ni Mbembe, Mlega, yeye anabadilika kabisa na anatafuta kuiga hata lugha yenyewe asiyoitambua, na mavazi amebadilisha, na anaikaa mbali kabisa, hataki kuwa kwenye vikundi. Nimeisha kuona mengi, kwa maana niwaambia kama nimetembea sana hapa, nimeona vikundi vingi hapa Marekani, zaidi sana vya watu wa kutoka Afrika. Wengi tumerudi nyuma sana, tumepoteza kwanza ile hali ya familia kwetu, alafu tunataka kuonyesha upendo wa Mungu, lakini huku nyuma tumebomoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kweli mmenijenga na nimefurahisha, kimenifurahisha mimi na fadhili kubwa. Nilipokuwa pale Kaboke, nafikiri ilikuwa 81, ilikuwa wakati wa Pastel Mlongeji. Nimefanya huduma pale wiki nzima mpaka nikashuka Swima kwa Pastel Efunga Mbele Ela mpaka huko milimani. Niona kitu kimoja, kwa maana tulikuwa tukikomaa tuko wadogo, tulikuwa tunasikia wanasema kama kwa asili wanaobeka miogo ndani ya maji huko kwenye mashamba. Mitebe, si mnajua mitebe ndugu zangu? Wanafanya mitebe inabaki huko, wanalobekea huko porini. Ukienda huko hata ukiwa na njaa sio unachukua unakula, hakuna mtu atakusumbua. Hata sio ujue mwinayo. Hakuna mtu atakusumbua. Unaingia ndani ya shamba, unachukua chakula, kama unasikia njaa unachukua chakula kidogo ya kukusaidia, hauibe. Tulisikia hizo asili zote. Hatukuwa tunajua, tulizaliwa kwenye kizungu. Lakini nilipovumbua ukweli, asili ya kwanza nilipoanza huduma nianzia Ubembe, Baraka, Ufizi, Kaboke, Swima huko juu milimani. Nilifika pale Kaboke, nimefaa wiki nzima. Kitu kimenishangaza, kimenijenga, saa ya chakula nilikutana ni umoja kama nimeona hapa. Nyumba zote zilikuwa zikipangana hapo, wamama watapika chakula, jamaa yote wa baba wanakusanyika pale. Alafu unaangalia ugali, unashangaa ugali wataumaliza. Ugali hivyo unajaa sana, wanaleta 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 chakula mbalimbali kinafika pale. Mimi nilikuwa na mishangaa kiki kwa kimenijenga, kwa maana tuliyasikia tuko wadogo. Kwa maana baba alituelezea mambo mengi sana kwa mambo ya asili ya nyumbani. Hapo ndio nimeanza kujengeka, nikaona hayo mambo. Watu wanakula chakula pamoja, wanaongea kwa upendo, kwa roho amani. Wamama wanaamka saa 11 asubuhi, vitu viko ya kuku buku. Mimi nauliza ni vitu gani? Asema wako wanatoka miogo mbele ya kwenda shambani, wanapasha kusonga ugali. Na wengine wanaingia kanisani kumwabudu Mungu saa 1, wanakuja nyumbani wanakula chakula sambarai. Niliyaona yale. Wakitoka shambani tena jioni saa 11 au saa 12, saa 9 ya mchana au saa 10. Kazi hiyo. Alafu wababa wanakaa pamoja kwenye nafasi wanaita kama lobonga, kama nini, tunakaa huko sasa baada ya ibada ya kanisa. Mimi nilikuwa nashinda usiku na kwenda mashambani. Nilipata ile funzo, nilitembea baharini. Ni pale nilijua kama kuna mtu unaweza kwenda tembea baharini ukaomba mboga zenyewe kutumikia, unatia sahani pale, mnisaidie, bali upatie mboga. Sio mlikuwa mnafanya, mliona baraka nyingi. Unapeleka sahani ya hivi, na mimi nilifanya vile. Unaenda tu pale unaweka, wanakupa mboga, unakupa mboga, unatembeza, unapata chakula. Yinga mzima nimeona na karibu siku 3 juu au siku 10. Nilitembea huko baharini, niliona nafasi wanaobeka miogo. Unakuta maji mengi miogo wanaobeka huko.
Mitewe inaanguka kokote. Alafu nauliza hivi hawaibe? Anasema hapana, hawaibe. Nikashuhudia kwa ushuhuda wangu, nikachukua mtewe nikaogesha, nikakula, nikaona ni mtewe kabisa imeisha kuvunda sawa sawa, mitewe ya kawaida. Hicho kitu kimenijenga sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua leo dunia imekisha kuwa mbaya na shetani ameisha kutia mitego mingi. Watu wanakuwa wanaanza kukimbiana, watu wanaogopana kwa sababu shetani ameisha kupanda habari mbaya katika dunia. Sumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanabaki wanaharibishana sasa kwa sumu, watu wanafikiri kama ndio maendeleo. Ubaya umekwisha kuingia, dhambi imekwisha kukomaa, ndugu na ndugu wanaharibishana. Hata sisi ndani ya masinagogi tunaharibishana, tunapeana masumu, tumeuana pasipo sababu, sababu ya dunia, na hatutakwenda kubaki na vya dunia. Unaharibu ndugu yako na wewe kesho unakwenda. Lakini hii iko hapo itakupasulia njia. Ulifanya vizuri utapata uzima wa milele. Ulifanya vibaya unakwenda kwenye hukumu ya milele. Haya yote tuyafikirie sasa. Ikiwa tunaona kama hapo kuna njia mbili, kama sio waimbaji wametuimbia leo. Ikiwa kuna njia mbili, kwa nini tusitafute njia ya haki ya kutusaidia? Haya tuko tunayafanya katika familia hii, na tumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tumpendeze Mungu, itakuwa vizuri sana. Kwa maana tukimpendeza Mungu na haya tuko tunayafanya, kuna ushuhuda. Mumeshuhudia sana huu mzee kwa nukta za mwisho alimpokea Bwana Yesu. Ushuhuda wake umeonekana mkubwa na watu wengi walimjua sana kupitia kazi alizozifanya, na mpaka kifo chake watu wanatoka huko na huko sababu ya kuja kumsindikiza na kuja kuomboleza pamoja na familia. Kitu nikipenda kuwaomba, Mungu kama alituleta huko nchi za kigeni, kuna shabaha na kuna sababu. Hatukuja kwa accident. Najua tumesumbuliwa mengi, tukipata historia mengi ya huko nyumbani, tumesumbuliwa mengi na matatizo ya siasa, wanatuingiza katika mambo mengi. Na siasa pia zinaingia na mambo pia ya tradition inatuuzi. Watu wanateseka na siasa, wanauawa katika siasa, na wengine wanauawa katika ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kiroho. Tunakimbizana na vitu vingi, lakini kitu nakwenda kuambia, walio wa Kristo watasimama siku zote. Shetani hatakuwa na mamlaka. Na leo kama nilitaka tu, ni kama kuagana na kama kuongea kupana neno, nilitaka tusaidiane katika kitabu cha Yohana Injili. Nisaidie kwa macho. Yohana sura ya 14. Kitabu cha Yohana sura ya 14. Tunaweza kuanzia tu pale kwa mstari wa 5, inatosha, tufikishe 9 inatosha.
Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, na sisi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mwamjua, tena mwamuona. Amen.
Amen. Baba, nimekutukuza kwa kusimama mbele ya kanisa lako, mbele ya kundi kubwa hili ambalo limekuwa hapa, tukishirikiana sote, kwa sababu tunakutafuta siku zote tukupate, ili siku moja tulize ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu, mimi sio kuwa mwenye elimu nikiwa nimesimama hapa, hapana. Lakini kama umenikubali leo kusimama, ni kibali kimetoka kwako. Najua hapa kuna wengi wana elimu kubwa, kuna wengi wana maelewano makubwa zaidi sana kunizidi, lakini Yesu ulitaka mimi nisimame mbele na nitoe neno ili lipate kutusaidia na kutuvusha ile boda ya kuingia katika ufalme wako. Neno lako hili hata lijae mafuta kutoka kwako, na wanaolisikia liwajenge likae ndani, na kila mmoja apasue moyo wake na kuangalia njia atakayoifuata, ikiwa ni njia ya uzima au ikiwa ni njia ya uharibifu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Amen.
Tunakutana kuko maneno Bwana Yesu ni yeye alihubiri hapa, si mtume fulani, ni yeye pekee yake Yesu alikuwa akihubiri. Na unaposoma kwenye verse ya kwanza, ilikuwa ni neno katika mafadhaiko, alipenda kusaidia kanisa ama kusaidia wanafunzi mafadhaiko walikuwa nayo, fikira mbalimbali kama hatu tunapata leo hapa. Nafikiri mzee amefariki, ametuacha, inawezekana kuko mafadhaiko. Tunasema naenda mbinguni. Mbinguni ni wapi?
Mtu amekufa, mtu anakufa, unaona mtu ambaye ulikuwa unazoeana yeye, ulikaa na yeye, ulimuona siku zote, unamkosa. Mke wake pale ataangalia kitanda kitakuwa hiki kimoja, ni yeye peke na kitanda sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendo ambaye ulikuwa naye unakuwa peke yako. Ulitoka nyumbani kwenu umeolewa, umetoka kwa baba yako umeoa, mnakuwa wawili, mtu mmoja ni ndoa, lakini umoja akitoweka kunakuwa magonjwa ya mafikira na magonjwa ya mawazo. Ni hapa utaanza kuelewa na kujua kama dunia sio kwetu, mbinguni ndio kwetu. Lakini kama kuna kile kitu cha ndani yako, hata ukikuwa mafadhaiko, ukikuwa kile neno ndani yako ya kujua kama nyumbani mwa baba yako mna makao makubwa ambao Kristo alipenda kuongea hapa na kwenda kutafutia. Hata ndugu yako anahama, utalia kwa sababu ni ndugu yako amehama, ama ni mtoto amehama, ama ni baba mama amehama. Lakini kuna matumaini ya kujua kama kuna siku mtakutana tena katika ufalme wa Bwana, ikiwa tutakwenda kusimama na Yesu Kristo. Kwa maana ufalme wa Bwana sio mahali pa kuingia ingia tu, hapana. Ufalme wa Bwana ni vitaingia vile vyombo viliotakasika kwa damu ya Yesu Kristo, wale waliokubali Kristo na kumwamini katika kweli.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.